Wewe hapa tunakaa wanaume hapa, hatutaki kukaa na watoto. Sawa? Wewe kama unataka kwenda ukacheze ukacheze na wenzio kule. Hapa kama wewe ni mgeni, hapa wanakaaga watu tunaojadili mambo makubwa makubwa.
Oya, acha kumwandareti huyo.
Ah, nakwambia sana anajua mambo ya siasa, tunajadili mambo ya
Unamjua huyo?
Shika adabu yako ndugu yangu. Yaani huu mwili unaanza kunidharau sasa kwamba kwa vile hatujuani. Uliza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, mimi nimefanyia nini nchi hii?
Wewe mjui huyo.
Aka unanipiga piga kelele mtoto.
Yaani huyo we mweke listi ya Bibi Titi, Kawawa. Unamjua Kawawa? Usimemsoma tu jina?
Yeah.
Eh, yani ndio wako kwenye listi. Karume.
Kwa hiyo ni brother.
Au umeniona nina pampasi nini? Hebu niangalie.
Samahani bro, mimi hayo ndio sikujua. Kwa kweli kwa jinsi ambavyo ulikuja nikazani ni labda tunakaa na mtoto, kumbe.
Acha dharau. Na katika watu waliokuja kikawaida sana.
Oya, oya, midevu we, midevu, midevu. Kila siku nawaambia hapa akasemu ka biashara jamaa, sio kijiwe hiki.
Tuko nje lakini biashara ndani.
Huko nje umekalia kakabaraza, kabaraza kako kwako.
Ah, yana Waswahili bwana.
Lakini hapa si mita 60 za barabara.
Sio mita 60 bwana, mimi nishasema hapa bwana, aka kasemu ka biashara bwana.
Mita 60 za barabara. Wewe mwisho nyumba yako hapa.
Ah.
Mwisho hapa bwana.
Mimi nakaa wateja
Huku ni hifadhi ya barabara, huku ni mali ya wananchi. Wewe mwisho. Yaani hata nataka kugombania mpaka sehemu ya hii ni mali ya wananchi.
Mwache kwanza, mwache. Bro.
ako kamali kama mwananchi kako wapi?
Bro, hapa sumelisi lakini pa babako.
Eh, sawa.
Sasa mbona una kauli kuliko babako?
Sasa mwenyewe si hayupo.
Ana huo umri wa kukaa kwa babako.
Sasa
Eh, wewe vipi?
Na hata hujafagia hata angalau tusichafuke, tunaenda kutumia gharama kwenda kufua.
Wewe unamjua huyu bro?
Huyu aende shule.
Unamjua huyu bro?
Shule.
Wewe unamjua huyu bro?
Na wewe umeanza dharau sasa.
Aende kukaa na watu wazima shule.
Wewe unamjua huyu bro?
Na wewe umeanza dharau.
Shule kavae nguo shule. Shule.
yani watu wanadharau.
Unaona na wewe unamwambia kavae nguo shule.
Wewe vipi bwana?
Wewe ndio umeleta mkosi.
Huyu mapinduzi ya Zanzibar miaka 60, huyu ni mmoja wa watu ambao wamemwaga chozi lao na jasho lao huyu hapa.
Kachanganya kwenye tano ile.
Wale waliokuwa wamebeba kile kikopo kile cha kuchanganyia, huyu ni mmoja wale waliokuwa wanaimba kwaya.
Tano.
Waliokuwa wanaimba nyimbo za kwaya, huyu hapa.
Nyinyi wakati wa umri wenu wa kusoma mmesoma vizuri, umri wa mtoto kwenda shule mnamweka kijiweni.
Unaleta dharau zako.
Ah, wewe msaidie mzee wako bwana, ngazi itakupa umeme.
Profesa. Atakuwa anaenda kuziba mabati juu anavyo. Profesa. Profesa. Vipi profesa?
Salama, habari yako?
Bwana, unaenda nani mvua hizi
Acha, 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 acha.
Sasa umebeba ngazi labda unaenda kuziba inavuja nyumba yako.
Mzee sana kusaidia. Ah, zibi huyu umeme mtausi, umeme walikata, miti ilidondoka, kwa inawezekana nyaya zake zimedondoka.
Profesa, nipe hiyo kazi, mimi sijapiga.
TANESCO wamekuja hawana ngazi, kwa wanaenda na ngazi.
Nini? Wewe unamjua huyo? Huyo unamjua?
Eh, si mzee wa pale? Eh.
Si anakaa hapa mbele huyo.
Ndio.
Profesa, profesa.
Huyo umeme nyumbani kwake upo, kichwani mwake umeme ndio umekatika huyo.
Eh?
Nani?
Umeme hana kichwani umeme.
Kwani kwenye kichwa kuna umeme?
Nye vijana, hebu acheni kukariri basi.
Kwani unaenda wapi?
Mnakariri maisha, mnakariri na mtu.
Nipe kazi profesa, nipe kazi.
Sawa, unaenda wapi?
Nipe kazi, mimi sijapata chochote, sina cha.
Mpe kazi kijana huyu, yuko hapa, tuko maskani.
Yaani nyumbani nimemwacha mama.
Labda niwaambie tu kiufupi, mimi naelekea shamba.
Mbebe, chukua kazi hiyo.
Nipe kazi mimi sijara hata toka
Unaongea nini?
Kazi ya nini nakwambia naenda shamba.
asubuhi. Unaenda shamba tena mzee?
Oya, beba huko, beba ukaenda naye.
Hebu acha.
Unaenda kuwezeka. Mimi napanga.
Acha.
Unaenda kunini?
Kuna mti unaangukia labda juu ya bati anaenda kutoa.
Unaenda kupruni matawi.
Hakuna mtu. Hakuna kupruni.
Kuchuma nazi.
Hakuna kuchuma nazi.
Unaenda kufagia mabati.
Unaenda kuweka kwa ajili ya kuvukia nani pale kwenye daraja lako hamna limevunjika.
Hebu
Hii utumie kama kuvuka.
nimewaambia naenda shamba, mimi nina ekari 70.
Unaenda kufanya nini na ngazi?
Ndefu hadi kule.
Eh.
Ndio twende wote mzee, mimi nikafanye kazi.
Na hebu acha, acha basi. Naenda shamba, naenda kupanda mahindi.
Profesa,
Na ngazi.
Sasa profesa, unaenda kupanda mahindi na ngazi?
Si nimekuambia shamba nina ekari 70 mimi.
Ndiyo, unaenda na ngazi kufanya nini?
Naenda kupanda.
Kupanda tena?
Naenda kupanda mahindi.
Sasa kupanda mahindi na ngazi ndio nini sielewa?
Kazi ya ngazi ni nini?
kupanda.
Na mahindi yanatakiwa yafanywe nini?
Yapandwe.
Ndio naenda na ngazi kufanya nini?
Kupanda mahindi.
Mahindi.
Ha?
Umeona? Nilikwambia huyo kichwani hana umeme.
Nasema
Samahani baba, samahani.
Umeme hamna kichwani.
Endelea na kazi zako. Endelea na mambo yako profesa. Sisi tunakuomba radhi. Endelea na mambo yako.
mimi naenda kupanda mahindi.
Samahani. Sawa baba.
Sawa, kila la heri, kila la heri.
Sawa.
Na ndio maana nimechukua ngazi.
Kila la heri.
Sawa baba, sawa baba.
Na mimi utaniazima hiyo ngazi nipande nikafate riziki juu.
Sawa.
Sasa nasema riziki inapatikana juu. Aliye juu mfate juu. Riziki iko juu na mimi napanda ngazi naenda.
Ah, baba baba. Kweli nimeamini.
Ya kwako haijakaa sawa. Mimi naenda kupanda mahindi shamba.
Kweli wewe chief.
Sawa baba.
Wewe kweli umeme hamna.
Umesikia?
Wewe usiwalaumu TANESCO, kosa lako.
Umewahi kusikia watu wenye matatizo?
Oya, nimeamini mzee pale hakuna kitu. Unaweza ukasoma ila jamii ikakushangaa. Tunamdharau huyu anasema umeme umekatika kichwani. Tukadharau. Kumbe umeme umekatika wapi?
Yaani umekatika ule umeme wake yule baba.
Yule ndo anasema TANESCO ana makosa, maana kosa yeye, yeye ndo ana makosa.
Yeye yule alisomeshwa na kijiji, kachangiwa michango.
Nani Kimaro?
Sasa pale kijiji kilipoteza hela.
Biazani.
Ndio kala wamemfanya vile sasa.
Haya, ondokeni hapo bwana.
Nijihadhari tokea uzee wote nishajihadhari, sijawa hivyo bwana.
Nani baba? Sasa sawa baba, sisi tunapita.
Haya haya, kwa elini bwana.
Lakini nikuachie elimu kidogo. Mwisho wa nyumba yako ni mwisho wa ukuta wako. Hii ni reserve ya barabara, sawa? Maeneo ya reserve ya barabara kila mwananchi ana haki ya kutumia, ni kama bichi.
Sasa mbona ukusomea TANROADS?
Sawa, ni kama bichi hapa, yani ni kama bichi, kama Coco Beach. Wewe Kimaro twende.
Hapa kama ni we shule kavai nguo shule.
Hapa fanya fanya hata usafi.
Shule.
Na we una umeme.
Nitakutokea hapo.
Shikamoo Mzee Isaya.
Maswara ya shikamoo ndo sipendi kabisa. Mtoto mrembo.
Na sijambo.
Jambo. Yaani unapotembea kama unakanyaga magodoro. Karibu ndani, karibu ndani.
Nawahi dukani, kuna kitu nataka kuchukua.
Karibu ndani, unaenda dukani.
Aya, naenda dukani mara moja.
Mambo ya dukani hapo ndani. Karibu ndani.
Nitakuja, usijali. Nitakuja. Kuna kitu nawahi mara moja. Asante.
Sawa mwanangu. Da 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 da. Ara, mtoto miguu. Sawa. Mtoto kama Tanzania kametoka na ke.
Be.
Binti. Samani, kuna funguo yangu sijui nimedondosha wapi hapo. Kama utaiona nisaidie, macho yangu hayaoni mbali.
Funguo yako si hapa Mzee Isaya.
Nimedondosha sijui wapi, niletee.
Ndio.
Macho hayaoni mbali.
Mzee.
Sioni mbali.
Basi hii hapa njoo.
Sioni mbali, niletee.
Funguo si hii hapa lakini.
Wewe niletee. Macho yanauma kwenye mwanga, jua kali.
Ah, njoo chukua basi.
Ah, leta bwana, jua kali.
Mzee Isaya, mimi na ratiba nyingi, njoo chukua funguo yako.
Wewe leta, mimi mwanga nikipigwa na mwanga macho yanaumia.
Basi utaifuata maana mimi nimeiona na kusaidia kwa.
Nisaidie baba yako bwana.
Ah, shika, sogea basi kwa karibu.
Jua kali, wewe njoo. Macho yanauma, niletee.
Sasa macho na kuchukua funguo vinahusiana nini?
Mwanga, mwanga.
Ah, shika.
Mwanga, wewe nisaidie, mimi naona mwanga.
Ah.
Unaniumiza macho. Mwanga unaniumiza macho. Mwanga. Saidie. Ah! Wewe niachie bwana, niachie. Niachie. Kumbe ni wewe.
Wewe njoo, njoo. Njoo. Njoo.
Mimi nakuja mume wangu, mimi nilikuwa naenda kuchukua vile vitu dukani ulivyoniagiza na akaniomba kia Mungu tena vimjue, ngoja nikwambie.
Njoo hapa. Njoo. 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 Sogea.
Ngoja nikwambie mume wangu na masikini.
Sogea. Wewe.
Mimi sijafanya kitu, sijafanya kitu.
Nilisha kukuonya nini kuhusu wanaume?
Nisiongee na wanaume wa watu tena wazee. Ni sio kama nimeongea naye, aliniambia tu nimchukulie fungu.
Na nilikwambiaje kuhusu kuvaa nguo fupi?
Uniambia nivae nguo fupi nikiona na wewe ngoja basi wakamjua nisikie kwamba nisikize mume wangu sikia mimi hivi niambia tu nichukue.
Kelele, sitaki kelele.
Lakini alikuwa.
Mzee Ngese, haki ya Mungu, Mzee Ngese amemkuta ya bwana. Ni habari ya burudani, na habari hii ya burudani sio nyingine, ni burudani ambayo waimbaji wameimba mziki wa taratibu. Umewahi kusikia wimbo ule wa Zuena ningempata wapi Zuena ngegeganga mwingine sawa na yeye, mtoto aliyeumbika mwenye tabia za. Sasa huyo mtoto aliyeumbika mwenye tabia za kupendeza ndio huyu ambaye huyu aliingia naye mpangaji huyu aliyepita naye, ndio ukisikia mtoto aliyeumbika mwenye tabia za kupendeza ndio huyo sasa aliyeingia kwa mpangaji. Msinichoshe mimi nisiwachoshe. Twendeni tukale muziki laini, muziki bila jasho. Unavyocheza lazima kwenda kimguu kina Zuena Zuena kweli nampenda.